Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Kwa kweli tunasema mambo ya wanawake, lakini kama ilivyo ada, mwanamke ni wa muhimu sana katika jamii, anagusa kila mahali. Hivyo basi somo hili linahusu wanawake, lakini litakuhusu na wewe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakosa baraka yake, na wewe utabarikiwa. Kwa hiyo usitoke mbele ya TV yako, ukae pamoja nasi tushiriki pamoja somo hili. Mimi naitwa Mama Mchungaji Praygod Mgonja kutoka kanisa la EAGT Jesus Village, karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika somo letu. Kabla hatujaenda elea mbele katika somo letu, naomba tujiweke mbele za Mungu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako kwetu siku zote. Asante Mungu, wakati huu tena ni wakati wa kujifunza maneno yako ili tupate kuyafahamu yale yatupasayo kufahamu. Naomba Mungu uendelee kuwa katikati yetu, kwa kuwa wewe ni Bwana Mungu wetu utufundishaye ili tupate faida. Sisi tuko tayari Bwana kufundishwa na wewe. Utufundishe Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Karibu katika kipindi chetu. Somo letu la leo tutajifunza habari ya mwanamke mwenye imani thabiti ni mshindi. Mwanamke mwenye imani thabiti ni mshindi. Tunapotaka kuelezea habari ya imani thabiti, ama kwa upande wangu, imani thabiti ni kuwa na uhakika. Ni uwezo wa kuwa na uhakika, uwezo wa mtu kuwa na uhakika kwamba neno la Mungu ni kweli na kwamba Mungu yupo na kwamba ahadi za Mungu ni za kweli na kwamba Mungu anaweza mambo yote na kwamba Mungu ni Mungu mkuu katika miungu yote, kwamba ahadi zake ni ndio na amina, kwamba Mungu ni mwaminifu tena ni mkamilifu. Kwa hiyo tukimtegemea ama tukimwamini, anaweza kutusaidia, anaweza kutuponya, anaweza kutuongoza, anaweza kutubariki, anaweza kututendea jambo lolote lile ambalo tumeliomba kwake, lakini pia anaweza kutuokoa dhidi ya maadui zetu. Kwa hiyo haijalishi ugumu wa tatizo ambalo mtu anapitia, ama haijalishi ukubwa wa tatizo ambalo mtu anapitia, kwa kuwa Mungu ni mkubwa kuliko tatizo ambalo ninapitia au tatizo ambalo unapitia. Kwa hiyo imani ni ule uwezo pia wa kuamini kwamba hata tatizo ninalopitia ni dogo, Mungu wangu ninayemwabudu na kumtumikia ni mkubwa kuliko tatizo lile ambalo ninalipitia. Lakini kwamba Mungu pia ni mwaminifu katika ahadi zake na katika neno lake alilolisema, na Mungu anaweza mambo yoyote, wala hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda Mungu. Lakini pia imani thabiti ni ule uwezo wa mtu kutembea katika neno la Mungu, kufanya sawasawa mapenzi ya Mungu, kutembea kama Mungu anavyotaka tutembee, kufanya kama vile Mungu anavyotaka tufanye, kutenda kama vile Mungu anavyotaka tutende, kama jinsi ambavyo ametuagiza katika neno lake. Kwa hiyo Mungu anaweza kutufanikisha pale tu tunapokuwa na imani thabiti, yani imani timilifu. Ili uweze pia kuzipinga hila za shetani, ni lazima uwe na imani thabiti. Kwa hiyo mwanamke, ukitaka kushinda, ukitaka kuweza, hata katika ndoa yako, hata katika watoto wako, hata katika biashara yako, hata katika kazi yako, hata katika elimu yako, hata katika changamoto yoyote unayopitia, ukiwa na imani thabiti utakuwa mshindi. Kwa kuwa mtu mwenye imani thabiti ni mtu anayemtegemea Mungu. Mtu mwenye imani thabiti ni mtu anayemkimbilia Mungu. Nguvu zake ziko katika Mungu, uwezo wake uko katika Mungu, imani yake iko katika Mungu, tumaini lake liko katika Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye imani thabiti, mwanamke mwenye imani thabiti hateteleshwi na hali yoyote, hata kama hali ya ndoa yake ni mbaya, lakini akiwa na imani thabiti ni mshindi. Hata kama anayo changamoto kuhusu watoto, akiwa na imani thabiti ni mshindi. Hata kama ana changamoto katika afya yake, akiwa na imani thabiti ni mshindi. Kwa hiyo imani thabiti ni silaha kubwa kwa mwanamke yoyote ambaye ataweza kuitumia hiyo imani. Kabla hatujaendelea mbele sana, tuangalie sifa za mwanamke mwenye imani thabiti.
Sifa ya kwanza, mwanamke mwenye imani thabiti akipata changamoto, wazo la kwanza, kitendo chake cha kwanza ama jambo la kwanza ni kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu na kumshirikisha lile jambo ambalo anapitia, ile changamoto ambayo anapitia. Kwa hiyo anamshirikisha Mungu ili apate maelekezo, apate uelekeo, apate nguvu, apate hekima, apate maarifa jinsi ya kuliendea lile jambo. Hata kama lile jambo linaonekana kwamba linaweza likasuluhishwa katika mwili, lakini huyu mwanamke tumaini lake la kwanza ni Mungu. Macho yake ya kwanza ni Mungu. Fimbo yake ya kwanza ni Mungu. Jambo atakalolifanya la kwanza ni kumshirikisha Mungu. Tusome katika kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Nitasoma pale. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mkononi mwako. Sasa tunaona hapa jinsi ambavyo Daudi alipatwa na maadui wanakuja kumshambulia huko ambako wamempandia, wanataka kumshambulia. Lakini wazo lake la kwanza Daudi akaona aelekeze uso wake kwa Bwana ili akaulize anaweza kuwakamata adui zake kwa kutumia njia gani. Akaulize mbinu atakazotumia, na je, ni wakati sahihi kwake kuwapandia wale maadui ama kuna namna gani ambayo Mungu atamwelekeza. Kwa hiyo tunaona Daudi pale akapata maelekezo kutoka kwa Bwana, akamwambia wapandie. Kwa hiyo akamwambia wapandie, nitawatia mkononi mwako. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo Daudi alipata usaidizi. Na unajua Daudi alipigana vita nyingi kwa wakati ule, na katika zile vita zote Daudi aliweza kushinda. Kwa nini Daudi alikuwa anashinda katika zile vita? Zile vita zilikuwa zinamfanya Daudi ashinde kwa sababu Daudi kabla hajaenda kwenye mapambano au kabla hajachukua hatua yoyote, Daudi alielekeza macho yake kwa Bwana. Daudi alitafuta usaidizi kwa Mungu. Daudi alitafuta nguvu kwa Bwana. Alitafuta njia iliyonyooka kwa Bwana. Alimshirikisha Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunamwona Daudi kila wakati alikuwa anaonekana mshindi. Kwa hiyo unajua kila jaribu tunasoma katika neno la Mungu kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Sasa unajua milango ya kutokea iko miwili. Mlango wa kutokea mzuri na mlango wa kutokea mbaya. Kwa hiyo sasa usifikiri kwamba kila jaribu likiisha limepata mlango ulio sahihi. Jaribu litaisha. Je, limepata mlango wa kutokea ulio sahihi? Unajua mtu akiumwa pia alafu akaja akafa, unakuta wale wanaomuuguza wanasema kwa kweli jaribu limeisha. Lakini limeishaje? Mtu amekufa. Kwa hiyo pia unakuta jaribu saa nyingine mtu yuko kwenye ndoa yake, anaona ndoa inatikisika, ndoa haiendi, mwisho wanaamua kwenda mahakamani, wanapewa kibali cha kuachana, wanapeana talaka kule mahakamani. Jaribu linaonekana limeisha. Akija huko anasema mimi jaribu langu lilikuwa mme wangu au jaribu langu lilikuwa mke wangu, lakini sasa jaribu limeisha. Je, jaribu limeishaje? Anakwambia jaribu limeisha kwa kuachana. Je, mlango wa jaribu la ndoa linaloishia kwa kuachana limeisha vizuri? Halijaisha vizuri, kwa sababu Mungu anasema katika neno lake anakuchukia kuachana. Halafu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini sasa unapoona neno la Mungu limeachwa, sasa wanadamu wanaweza kutenganisha ndoa. Lile jaribu kweli linaonekana kama limeisha kwa wale wanandoa ambao Wanagombana ama wanatikisana mule ndani. Inaonekana kama jaribu limeisha, lakini hakika limeisha, lakini halikuisha vizuri, limeisha kinyume na mapenzi ya Mungu. Hebu tusome kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13. Haya tulikuwa tunayasema hapa ni Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Nasoma pale maneno ya Mungu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo anayefanya mlango wa kutokea kwenye jaribu ni Mungu. Kwa hiyo kama mtu atapita kwenye jaribu au kama mwanamke atapita kwenye jaribu halafu akalimaliza lile jaribu bila kumshirikisha Mungu, uhakika wa kwamba lile jaribu limeisha sawasawa na mapenzi ya Mungu unakuwa ni mdogo ama haupo kabisa. Kwa hiyo kama Mungu ndio anayefanya mlango wa kutokea, maana yake ni lazima mtu anapoingia kwenye changamoto ama kwenye shida yoyote ile, ili atoke katika mlango ule ambao Mungu ataufanya, ni lazima auelekeze kwanza uso wake kwa Mungu, amshirikishe Mungu ile changamoto yake, amshirikishe Mungu lile jaribu lake, amueleze Mungu ili Mungu amuonyeshe sasa mlango wa kutokea. Kwa hiyo lakini kama mtu akijitaabisha kwa njia nyingine badala ya kumtafuta Mungu katika lile jaribu lake, anajitaabisha katika milango mingine bila kumtafuta Mungu katika jaribu lake, ujue hakika kabisa kwamba hiyo changamoto inaenda kukuangamiza, ama hiyo changamoto inaenda kuharibu mipango yako, mambo yako ya baadaye, future yako inaweza ikauharibika kwa sababu umetafuta mlango bila kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo maana yake huo mlango wa kutokea lazima utakuwa ni mlango mbaya. Nimekuambia tangu mwanzo kwamba jaribu Mungu anafanya mlango wa kutokea. Kuna mlango ambao Mungu ameufanya wa kutokea ambao unakutoa kwa ushindi na katika mapenzi ya Mungu. Lakini kuna mlango ule ambao binadamu anajitafutia mwenyewe. Ule ni mlango ambao ameamua. Kwa hiyo tusome pia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nasoma pale. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Na tamani tushike pale mstari wa 3. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Unajua mfalme Yehoshafati alikuwa ana jeshi kubwa ambalo angeweza kulitegemea. Lakini Yehoshafati hakulitegemea lile jeshi lake kubwa, wala hakutegemea mamlaka alionayo, wala hakutegemea wingi wa masilaha na nguvu alizonazo. Lakini Yehoshafati alimwamini Mungu. Alipoona vita, akauelekeza uso wake kumtafuta Mungu, kutafuta maelekezo ya Mungu, kutafuta nguvu za Mungu, kutafuta hekima ya Mungu, kutafuta maarifa ya Mungu, ili atakapofanya maamuzi afanye maamuzi sawasawa na vile Mungu atakavyomuongoza, na akimshirikisha Mungu anapata msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunaona pale Yehoshafati alikuwa amemwamini Mungu, akamtegemea Mungu, akageuza uso wake akamtafuta Mungu. Kwa hiyo imani iliyo dhaifu inategemea vitu. Imani iliyo dhaifu inategemea pesa. Imani iliyo dhaifu inaweza ikategemea hata elimu ya mtu alionayo. Imani iliyo dhaifu inategemea hata mazingira.
Imani iliyo dhaifu inategemea hata wanaita connection, network alionayo mtu. Lakini tunamuona hapa mfalme Yehoshafati, yeye hakutegemea hivyo vitu, bali akamtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nimekwisha kuambia kwamba katika imani kisha kuwa dhaifu, unakuta wakati mwingine hata Mungu hategemewi tena. Watu wanaamua sasa kutegemea tu pesa, anategemea mali alizonazo, anategemea elimu alionayo. Unaona sasa hivi mtu akiwa na pesa, akisikia anaumwa ama akisikia ana tatizo kama la ugonjwa au afya, badala ya kupeleka uso wake kwanza kwa Mungu, kutafuta njia iliyonyooka kwamba labda hata kama nitaenda hospitali Mungu aniongoze nitaenda hospitali gani, na hata kama nitaenda katika hiyo hospitali, je, nitamuona daktari gani? Unajua mtu akienda hospitali na huko ameongozwa na Mungu kwamba ataenda hospitali gani na atamuona daktari gani, hayo ni maelekezo ambayo yanatoka kwa Mungu, mtu huyu anapata ushindi. Lakini mtu anayetegemea pesa, akiumwa tu anasema sasa mimi nitaenda hospitali fulani, na atahitaja hiyo hospitali kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo anaweza akachagua hospitali yoyote akaiona nzuri kwa sababu ya pesa ama uwezo ule alionao. Kwa hiyo ili uweze kuipima imani yako, ili uweze kujua kwamba uko katika nini. Je, ukipata changamoto, mwanamke mwenzangu, ukipata changamoto, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Kwa mfano umepata homa, labda umepata changamoto kwenye afya, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Umepata changamoto kwenye ndoa yako, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Umepata changamoto kazini, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Umepata changamoto labda shuleni, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Umepata changamoto ya majirani, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Kwa hiyo unaweza tu ukajipima imani kwamba je, mimi ni mwanamke mwenye imani thabiti ama ni mwanamke ambaye hana imani thabiti, kulingana na maamuzi yale unayoyafanya kwa haraka unapopatwa na changamoto. Ama ukipata na furaha pia, imani yako, yani mawazo lako la kwanza linakuwa nini? Umepata furaha, labda umepata furaha kubwa, wazo lako linakuwa nini? Unajua, nimekumbuka sasa hivi niliwahi kupita kwenye changamoto fulani ya afya ya mtoto, lakini nikaenda kwa daktari. Nilipofika kwa daktari, nikamkuta daktari ana furaha sana. Akasema leo nina furaha sana kwa sababu nimeweza kuokoa maisha ya watoto watatu ambao walikuwa wanatakiwa kufa. Kwa hiyo nitakachokifanya leo, naenda kunywa waini mbili. Kwa hiyo daktari pale anasema, kwanza anasema nimeweza kuokoa maisha ya watoto zaidi ya hao waliowaokoa. Halafu anasema leo kwa vile ana furaha sana, jambo lake atakalolifanya kutimiliza furaha yake ni kwenda kunywa waini mbili. Kwa hiyo hilo nalo ni wazo lake la kwanza. Kwa hiyo je, wewe pia unapokuwa na furaha, mwanamke mwenzangu, wazo lako la kwanza linakuwa kusemaje? Je, nitaenda kutoa sadaka ya shukrani kanisani kwa sababu Mungu amenisaidia? Je, nitamtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwamba ndiye amenisaidia? Au nitasifia zile akili zangu, nitasifia kile kipawa changu, nitasifia na vile vitu vyangu ambavyo vinanisaidia ama vinavyonisaidia ama uwezo wote nilionao? Unapopata changamoto, wazo lako la kwanza ni nini? Unapopata furaha, wazo lako la kwanza ni nini? Tunamuona Yehoshafati alipopata changamoto ya vita, wazo lake la kwanza ni kumtafuta Mungu. Kwa hiyo hebu tuangalie mwanamke mwenzetu mwingine ambaye naye tujifunze huyu mwanamke katika imani ambayo alikuwa nayo. Ni yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa ule muda wa miaka mingi, katika kile kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka wa 48. Nitasoma pale 43 mpaka 48. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Kwa hiyo tunamuona huyu mwanamke wazo lake la kwanza Ilikuwa ni kwenda kwa waganga. Miaka 12 wazo lake la kwanza ni kwenda kwa waganga. Miaka 12, Biblia inatuambia amepoteza mali nyingi, amepoteza fedha nyingi, na sio mali tu na fedha, lakini mimi naona pia amepoteza mpaka muda wake mwingi. Wazo lake la kwanza linamtuma kwa waganga. Kwa hiyo ametumikia kule kwa waganga, ametumikia kule kwa waganga mpaka alipokuja kuamua kuwa na imani thabiti katika Mungu. Biblia inasema kwamba akaamua, akajiambia pale, akasema nikigusa tu upindo wa mavazi yake nitapona. Na alipochukua hatua kuifanyia kazi ile imani yake kwenda kugusa upindo wa vazi la Bwana Yesu, Biblia inatuambia damu ile ilikatika, iliacha kutoka baada ya kuwa ameamua kuwa na imani thabiti. Hasa huyu mwanamke tunapojifunza kwake kwamba alipopata changamoto, wazo lake la kwanza lilikuwa ni kwenda kwa waganga. Hata sasa wako wanawake ambao akipata changamoto, wazo la kwanza anawaza mawazo mengine. Anaweza akawaza wazo la kwanza, labda amepata changamoto ya ndoa. Nifikirie amepata changamoto ya ndoa, ndoa yake inasumbua. Wazo la kwanza analowaza ni kuachana. Wakati mwingine wazo lake analowaza lingine ni kwenda kwa mjumbe. Wazo lake lingine ni kwenda mahakamani. Kwa hiyo atakuwa na mawazo hayo, ama anapata changamoto ya watoto, wazo lake la kwanza ni kufanyaje? Anapowaza katika lile wazo la kwanza, anawaza nini? Ama changamoto katika biashara. Mwingine anawaza atatumia hata kwenye biashara. Wako wanawake ambao wameokoka, wanamjua Mungu, lakini wanapopata changamoto kwenye biashara, labda biashara yake hauzi, wazo lake la kwanza achukue maji ya upako. Wazo lake la kwanza akatafute chumvi amwagilie kule. Lakini hawezi kuwa na imani thabiti katika Mungu. Kwa hiyo unapopata changamoto, wazo lako la kwanza, hilo wazo la kwanza kama halitakuwa linamwelekea Mungu, ni wazo ambalo litakupeleka kwenye kuharibika. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 si miaka michache. Kwa hiyo angeweza pia hata kupoteza uhai wa maisha yake huyu mwanamke. Kwa hiyo unapokosea katika lile wazo la kwanza, badala ya kumtafuta Mungu na kwenda kutafuta njia nyingine, hiyo maana yake imani ni dhaifu, na pia inaweza kuleta uharibifu katika watoto, inaweza kuleta uharibifu katika ndoa, uharibifu katika kazi, uharibifu katika masomo, uharibifu katika jambo lolote. Kwa sababu ukipata changamoto, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Na ukipata furaha, wazo lako la kwanza linakuwa nini? Katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake, ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala na baba zake akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Asa alikuwa na ugonjwa wa miguu, lakini Biblia inatuambia au neno la Mungu linatuambia hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake. Matokeo yake Asa akafa akalala pamoja na baba zake. Kwa hiyo hii ni athari ya mtu kufanya maamuzi au mwanamke kufanya maamuzi bila kumshirikisha Mungu. Asa akafa akalala pamoja na baba zake. Kwa hiyo mambo haya ya kufa inaweza kuwa kufa kimwili, lakini pia kufa kiroho, lakini kufa kwa mafanikio, lakini kufa kwa mipango yako, lakini kufa kwa ndoa yako, lakini kufa kwa biashara yako, lakini kufa kwa elimu yako, ama kufa kwa ndoto zako. Kwa nini? Ni mtu ambaye hakumshirikisha Mungu au mtu ambaye hamshirikishi Mungu. Unajua watu wengi wameokoka, lakini si wote ambao wanamshirikisha Mungu katika mambo yao. Watu wameokoka na wanasema wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, ni Wakristo wazuri, lakini wanapokutana na mambo ya changamoto wana maamuzi yao. Wanapokutana na shida fulani wana maamuzi yao. Na hii ndio inatupelekea kuingia kwenye changamoto na kuingia kwenye majaribu na mitego ya shetani, na tunaswagwa na shetani na kutekwa na shetani na kuharibiwa kabisa, kwa sababu tunasahau kumshirikisha Mungu katika changamoto zetu. Changamoto zinapokuja, watu tunalitaja jina la Bwana, watu tunamwabudu Mungu hata katika roho na kweli, lakini inapofikia swala la changamoto, Mtu anakumbuka pesa alizonazo, anatumia zile. Anakumbuka network alionayo na watu aliozoeana nao, anatumia hiyo. Mwingine anaangalia uwezo wake, anaangalia elimu yake, kipawa chake, anatumia hiyo na umaarufu wake, lakini Mungu kumshirikisha. Hapa tunamwona Asa alikufa. Lakini tusome katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 15. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 15. Tasoma pale. Neno la Mungu limeandikwa pale. Tazama, sura ya 17 mstari wa 15. Tazama, wao waniambia neno la Bwana liko wapi? Na lije basi. Tunaona hapa jinsi ambavyo ni Yeremia 17 mstari wa 5. Samahani mtazamaji wangu, Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Tunaona jinsi ambavyo ni muhimu kumtegemea Mungu. Ndoa nyingi zimeharibika, watu wengine wamefikiri kwamba kuachana ndio mlango wa kutokea, lakini Mungu anakuchukia kuachana. Wengine wamefikiri kwamba ana uwezo wa kukaa peke yake, lakini Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wamefikiri wamepata mlango wa kutokea, lakini ule mlango sio mlango ambao Mungu anataka watu watokee, kwa sababu hawakumshirikisha Mungu, wamezitumia akili zao wenyewe, basi wameamua kuachana na maisha yamekuwa yameharibika. Kwa wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza watoto. Na unajua hata watoto wakati mwingine tunalalamika kwamba watoto wameharibika. Unajua hata tunapowazaa watoto, tunapopata mimba wanawake kuzaa watoto, hatumshirikishi Mungu wala kumuuliza Mungu namna ya kumlea mtoto. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi utagundua kwamba pale Manoa na mke wake walijiuliza kwa Bwana kwamba huyu mtoto kazi yake itakuwa nini na malezi yake yatakuwa nini, ili wapate kuelezwa, wapate kujua namna ya kumlea. Lakini kwa sababu pia changamoto nyingine inatokea kwa mtoto, hatujaelekezwa hata namna ya kulea yule mtoto, hata namna ya kumtunza, kwa sababu hatukuweza kumtafuta Mungu uso wake ili aweze kutupa maelekezo yaliyobaki. Na sifa nyingine ya mwanamke huyu mwenye imani thabiti, maisha ya mwanamke mwenye imani thabiti yanaambatana na neno la Mungu. Huyu mwanamke mwenye imani thabiti ni lazima kwanza moyo wake ujae neno, ili aweze kwenda sawasawa na Mungu, ili aweze kufanya sawasawa na Mungu, ili aweze kuwasiliana na Mungu. Hivyo imempasa kujaa neno la Mungu katika moyo wake. Tusome katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Nasoma pale. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwamba neno la Kristo likae kwa wingi. Kwa hiyo huyu mwanamke mwenye imani thabiti lazima ajae neno la Mungu ndani ya moyo wake.
Na ajiulize wakati wote anapopitia hata changamoto, hata anapopitia furaha. Je, neno la Mungu linasemaje kuhusu changamoto yangu? Ukitaka kutatua changamoto yako lazima utatue kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo bila neno la Mungu unakuta huwezi kutembea katika imani. Imani pia ni neno. Anasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo ili uweze kutembea na neno la Mungu, uweze kutembea katika imani thabiti, lazima uwe na neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni lazima uwe mtu unayejitaabisha kusoma maneno ya Mungu. Uyaelewe masomo ya maneno ya Mungu, utafakari maneno ya Mungu, ujitaabishe kuhudhuria mafundisho, ibada kanisani, ili ufundishwe neno la Mungu. Unajua madhumuni ya kukusanyika pamoja ni ili kuonyana na kufundishana. Na pia unajua andiko huua, roho huisha. Hasa kuna watu ambao huwa wanajiamini kwamba yeye hata akiwa nyumbani atasoma neno, yeye hata akiwa nyumbani atatafakari, yeye hata akiwa nyumbani ataomba. Hapo mwanamke unajitaabisha. Mungu ameweka makuhani, Mungu ameweka walimu ambao watafundisha neno la Mungu na watakutafsiria neno la Mungu na watakufundisha na kukupandia vitu vya rohoni kanisani. Kwa hiyo ni vyema mtu wa Mungu ukae kanisani, ni ujifundishe katika Mungu, usikilize mafundisho kanisani, upate ufahamu. Neno la Mungu ndilo litakalo kupitisha kwenye imani, na ndilo litakalo kuwezesha, na ndilo litakupa kuamini, na ndilo litakupa kumjua Mungu kwa ufasaha. Mjue Mungu sana, mjue Mungu sana, ndipo utakapopata amani. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu ndani yako, hutaogopa tishio la adui, wala hutaogopa kwamba adui anasemaje juu yangu, kwa sababu utakuwa thabiti, utamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nini kinakuaminisha? Unalo neno la kutosha ndani ya moyo, umelitafakari, na hilo neno unaliishi, na hilo neno unatembea nalo, na hilo neno linakuwezesha kwa sababu umelijaza katika moyo wako. Kwa hiyo neno ni Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema huyo neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno hapo, anasema hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni la muhimu sana kwa mwanamke au kwa Mkristo yoyote, ili uwe na imani thabiti. Watu sasa hivi hawapendi maneno ya Mungu kusoma. Watu sasa hivi hawana hata Biblia. Watu sasa hivi hawataki, hawana muda hata wa kutafakari. Watu sasa hivi hawana muda hata wa kujifunza maneno ya Mungu. Watu sasa hivi wako bize na kazi, wako bize na biashara, wako bize na mambo mengine. Kwa hiyo sasa tunapopatwa na changamoto au jambo lolote, kutetereka ni rahisi, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu hakuna kitu chochote. Ndani ya moyo wa mwanamke kuna kutwa hakuna kitu chochote. Kwa hiyo changamoto zipo wakati wote, lakini wewe unatakiwa kushikamana na neno la Mungu. Changamoto zipo wakati wote, lakini unachotakiwa kufanya mwanamke ni kushikamana na neno la Mungu. Kwa hiyo maisha ya mwanamke mwenye imani thabiti yanashikamana na neno la Mungu. Narudia tena, lazima ujae neno la Mungu. Lakini sifa ya tatu, maisha ya mwanamke mwenye imani thabiti yanashikamana na maombi. Yanashikamana na maombi. Huyu mwanamke ili awe na imani thabiti ni lazima awe na ushirika mzuri na Mungu kupitia maombi. Awe na mawasiliano na Mungu kwa njia ya maombi. Awe na mazungumzo na Mungu kwa njia ya maombi. Kwa sababu maombi ni nguvu, maombi ni silaha, maombi ni uhai. Maombi ndiyo yanayoweza kumtia mwanamke nguvu. Unajua wanawake katika nguvu za mwili tunaonekana hatuna nguvu za mwili, lakini mwanamke mwenye imani thabiti ambaye maisha yake yameshikamana na maombi anaonekana ana nguvu hata kama nguvu za mwili hazipo, kwa sababu pia atakuwa na macho ya rohoni kwa kuwa anawasiliana na Roho Mtakatifu. Pia atakuwa na maongozi mema kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ziko ndani yake zinazotokana na neno la Mungu na zinatokana na maombi. Kwa hiyo unatakiwa mwanamke, maombi kiwe chakula chako, Maombi iwe kama pumzi yako, maombi yawe ndio maisha yako, maombi ndio kimbilio lako. Ukipata jambo gumu unalipeleka kwenye maombi. Hebu tusome kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 pale. Nitasoma. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anatukumbusha katika neno lake kwamba jambo lolote linalokuja mbele yako, liwe jambo zuri ama liwe jambo baya, Mungu anatuagiza wanawake, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo mwanamke huyu mwenye imani thabiti, maisha yake yanaambatana na maombi. Kinachotakiwa tu ukubali kuomba kwa imani. Kubali kuomba kwa imani. Tasoma katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma pale. Nasoma pale, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huko na huko. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa hiyo imani, bado tunaongea pale imani. Hata unapokuwa katika kuomba, unatakiwa pia uombe kwa imani. Kuomba kwa imani ni kuamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wampendao. Kuomba kwa imani ni kumwambia kwamba Mungu yupo na anajibu maombi yangu. Kumwamini kwamba Mungu anasikiliza shida zangu na ananisaidia. Mungu ananipenda. Mungu ananishika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Kwa hiyo maombi yawe chakula cha mwanamke huyu ambaye anataka kuwa thabiti katika imani. Tunamwona mwanamke mwenzetu ambaye alikaa katika maombi, anaitwa Hana. Tukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10, kisha mstari wa 12. Ngoja tusome pale tuone jinsi huyu mwanamke mwenzetu ambavyo aliweza kuishi. Nasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, wanaume kwa wake, sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi katika kitini penye mlimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Tunasoma pale mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Tunaona pale Hana aliendelea kuomba. Hana alipopatwa na tatizo, mme wake alionekana kama ni anataka kuleta suluhisho, akawa anampa faraja, anamwambia mimi si zaidi ya watoto 10. Halafu sio ni faraja moja, lakini pia faraja nyingine alikuwa akimpa, anampa mara mbili ya sehemu ya zile sadaka kuliko mwenzake Penina. Hizo ni faraja ambazo wanawake wengi wanazitamani, na wengine wanaishia katika hizo faraja bila kupata suluhisho la kweli. Anapata faraja, anakuwa na jaribu ama changamoto fulani, akipata faraja kidogo basi anasahau kuendelea na kutafuta suluhisho la kudumu katika ile shida aliyokuwa nayo. Tunamuona Hana anafarijiwa mpaka na mume wake. Anamwambia mimi si zaidi ya watoto 10. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Hana aachane na kupambana na hali yake. Lakini Hana alijua kwamba Mungu ndio tumaini lake. Hana akajua kwamba maombi ndio kimbilio lake. Kwa hiyo alipomaliza kuambiwa na mumewe mimi si zaidi ya watoto 10, tunasoma pale mstari unaofuata, Biblia inatuambia kwamba Hana akainuka akaenda hekaluni, akaenda kuomba. Biblia inatuambia akalia sana, lakini mstari wa 12 inatuambia alidumu katika kuomba. Hasa unajua wanawake wengi wakipata changamoto, wanawake wengi sana wanategemea tu mchungaji, wengine wanategemea mchungaji, mchungaji naomba uniweke kwenye maombi. Mwingine anategemea labda kama kuna chama cha wanawake, mniweke kwenye maombi. Mwingine anatangaza kwa wenzake, mniweke kwenye maombi, lakini yeye hadumu katika maombi wala kuchukua zile hatua. Biblia inatuambia Hana alilia akakataa kula chakula, halafu akaenda hekaluni. Lile neno alidumu, maana yake kule alikaa, alikuwa anadumu, hakuomba mara moja na kuacha. Lakini wanawake huwa wanafarijiwa na faraja ndogo ndogo. Akitamkiwa, wengine akitamkiwa matamko tu ya faraja, anaachana na lile changa. Mwingine akipata tu faraja kadogo, labda mume wake anaambia achana na jaribu hili mke wangu, unajua una jaribu la kutokupata mtoto, achana nalo mke wangu, mimi nakupenda. Analizika na hiyo faraja. Kumbe mwanamke unatakiwa uchukue hatua nyingine ili uweze kutembea katika imani thabiti. Hatua kwanza ya kumwamini Mungu. Hatua ya pili, kuchukua hatua ya kwenda kumweleza Mungu shida yako kwa njia ya maombi. Usikubali faraja ndogo ndogo za nje ambazo hazileti masuluhisho ya kweli. Chukua hatua katika hilo jaribu unalopitia. Mimi sijui unapitia jaribu gani. Sijui unapitia jaribu la ndoa, sijui unapitia jaribu la watoto, sijui unapitia jaribu la majirani, sijui unapitia jaribu la mahusiano, sijui unapitia jaribu ya ndugu, labda unapitia jaribu la biashara, labda unapitia jaribu la uhitaji wa vitu, labda unapitia jaribu la kukosa chakula. Lolote unalopitia hilo, chukua hatua. Usikubali faraja ndogo ndogo. Chukua hatua. Unajua kuna wengine wanapitia katika changamoto ya umaskini, anaamua kufarijika na misaada midogo midogo anayopewa na watu. Labda anapewa, mimi leo sina chakula, anapewa chakula. Labda mimi leo sina nguo, anapewa nguo. Labda mimi leo sina ada, anapewa ada. Halafu anarizika na zile faraja ndogo ndogo. Usikubali kurizika na hizo faraja ndogo ndogo. Chukua hatua ya kumwamini Mungu ambaye Mungu anaweza mambo yote. Mungu ni mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, Mungu wa miungu yote. Chukua hatua ya kumwamini huyo, halafu chukua hatua ya kupeleka haja zako kwa Mungu ili Mungu aweze kukufungua. Usikae katika hizo faraja ndogo ndogo, na hizo faraja ndogo ndogo zinawafanya wanawake wengi kukata tamaa, na wengine wameishi maisha ya huzuni na masikitiko kwa sababu ametegemea katika zile faraja ndogo ndogo. Na tujifunze kwa mwanamke mwenzetu anaitwa Hana, hakukubali faraja ndogo ndogo. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe katika jambo hilo. Lakini sifa nyingine ya mwanamke huyu mwenye imani thabiti, maisha ya mwanamke mwenye imani thabiti yanashikamana na utakatifu. Kwa hiyo ili uwe mwanamke mwenye imani thabiti, lazima uishi maisha ya utakatifu, kuepukana na uovu, kujitoa maisha yako kwa ajili ya Mungu, kumpa maisha yako Mungu, kujitoa maisha yako ili uweze kumpendeza Mungu, kumcha Mungu katika roho na kweli, ama katika usafi wa moyo, kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuzaliwa mara ya pili. Yaani mwanamke uishi maisha ya utakatifu, yale ambayo Mungu amekukusudia na yale Mungu ambayo anayataka, kuepukana na uovu. Tusome katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tasoma pale.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Inawezekana mwanamke kuepukana na uovu na kuuacha uovu ili uishi katika imani, ili uwe na imani thabiti, ili Mungu awe kimbilio lako, ili Mungu awe msaada wako, uepukane na mambo mengine ambayo yanakupotezea muda na baadaye utakosa kumuona Mungu. Kwa hiyo inawezekana kuishi maisha ya utakatifu. Unajua kuna mtu mmoja akaniambia, nyinyi walokole mnatudanganya sana, nyinyi watu mliookoka mnasema maisha ya utakatifu. Hivi mtu anaweza kuishi maisha matakatifu akiwa duniani? Na kuambia hivi, mtu anaweza kuishi maisha matakatifu akiwa duniani na inawezekana. Unatakiwa wewe mwenyewe ukubali, wewe mwenyewe uamue, wewe mwenyewe ujitoe, uishi maisha matakatifu. Unajua kila kitu ni kuamua. Utakachoamua kinawezekana. Unajua moyo wako unavyoupeleka ndivyo utakavyokupeleka na uamuzi wako unavyopeleka. Sasa nataka nikuhakikishie kwamba kuishi maisha matakatifu duniani inawezekana. Kuishi sawasawa na neno la Mungu inawezekana. Hebu tusome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3. Tuone pale Mungu anatuambia, maana watu wanakuwa na mashaka, hivi inawezekana watakatifu wakaweko duniani? Inawezekana kabisa watakatifu kuweko duniani, na Mungu analijua hilo kwamba kuna watakatifu duniani. Sura ya 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio nipendezwao nao. Maneno ya Mungu hayo. Anasema watakatifu walio bora, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Hao watakatifu wako wapi? Wako duniani. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kuepukana na uovu ukiamua, ukamwamini Yesu Kristo moyoni mwako, ukatubu dhambi zako zote, kumaanisha kuziacha, halafu ukamtegemea Mungu katika nguvu za Roho Mtakatifu kupitia maombi na kulishika sana neno la Mungu na kulifahamu sana neno la Mungu. Inawezekana kuishi katika maisha ya utakatifu. Ni wewe kuamua, inawezekana. Chochote unachoweza kuamua kinawezekana. Na Mungu anataka tuwe watakatifu kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtakatifu. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17 pale nitasoma. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Kumbe ili mtu aishi maisha ya utakatifu ni lazima amjue Mungu, lakini pia aende kwa hofu, inawezekana. Kwa hiyo ili uweze kutembea katika imani thabiti ni lazima uishi maisha matakatifu. Ni lazima umpe Yesu Kristo maisha yako. Ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Ni lazima uwe unalisoma neno la Mungu, lakini ni lazima uwe mtu mwenye maombi ndani yako. Alafu utaliishi neno. Kwa hiyo mwanamke mwenye maisha, mwanamke mwenye maisha au mwanamke mwenye imani thabiti, lazima maisha yake yashikamane na utakatifu. Utakatifu ni kibali. Na tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 20. Yes. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo ambazo ni neno la Mungu, ambazo zinataka tuzichukue kwa njia ya imani, anatuagiza na tujitakase nafsi zetu na uchafu wetu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo Utakatifu. Mwanamke yeyote anayetakiwa kuwa na imani thabiti lazima aishi maisha ya utakatifu. Jambo la tano ambalo tutakwenda kuangalia, imani thabiti itatenda kazi ndani ya mwanamke mwenye ufahamu, mwenye hekima, anayejua la kufanya. Kwa hiyo ili imani thabiti itende kazi, ni lazima huyu mwanamke awe na ufahamu, huyu mwanamke awe na hekima, huyu mwanamke awe anajua la kufanya. Kwa hiyo mwanamke asiyejua la kufanya itakuwa ngumu sana, hata kama una imani ya kuhamisha milima, lakini kama huna ufahamu, lakini pia kama huna hekima, lakini pia kama huna maarifa, huwezi kuifanya hiyo imani itende kazi ndani yako. Kwa hiyo ni lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na hekima, uwe unajua la kufanya. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 mstari ule wa 13 na wa 16. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye ana ufahamu. Hebu tuangalie mfano wa mwanamke mwenzetu ambaye alikuwa anajua la kufanya. Ni kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, unataka kitu, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tunaona huyu mwanamke alikuwa na ufahamu, alikuwa anajua mahali pa kupeleka shida yake, alikuwa anajua mahali pa kupeleka tatizo lake. Kwa hiyo akaenda moja kwa moja mahali sahihi na kwa mtu sahihi na wakati sahihi. Kwa hiyo mwanamke, usipeleke shida yako mahali popote. Usipeleke shida yako mahali popote unapopaona. Uhakikishe kwamba unapopeleka shida yako ni mahali sahihi. Unajua wanawake wanapenda kupiga kelele, wanawake wanapenda kulalamika, wanawake wanapenda kumwambia kila mtu shida yake. Hiyo inaweza ikakuletea matatizo. Badala ya kutafuta suluhisho la tatizo, unakuta tatizo linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mwanamke lazima ni uwe na uhakika shida yako unaipeleka wapi, unaamini nini. Huyu mwanamke mwenzetu tunamuona alikuwa anajua kabisa kwamba lazima niende kwa mtumishi wa Mungu atanisaidia. Kwa hiyo mwanamke, chagua unapopeleka shida yako ni wapi. Mwenzetu alienda kwa mtumishi wa Mungu, na mtu akienda kwa mtumishi wa Mungu maana yake amekwenda kwa Mungu. Kwa hiyo ni kwenda kwa Mungu, unaweza kwenda kwa Mungu direct, lakini unaweza kwenda kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nataka pia tunapoelekea kumaliza somo letu, je, imani yako mwanamke mwenzangu imejengwa katika nini? Imani yako imejengwa katika nini? Je, unapopata changamoto zako unazipeleka wapi na unamwambia nani? Je, kimbilio lako ni nini? Unajua wengine akipata changamoto kimbilio lake ni wazazi wake, wengine kimbilio lake ni mjumbe, Wengine kimbilio lake ni marafiki, atahadisia marafiki, atahadisia ndugu, atahadisia wafanyakazi wenzake, atahadisia kanisani, atahadisia kila mahali. Wengine anaenda kwa mjumbe, wengine anatafuta, anaenda mahakamani, wengine suluhisho lao analipeleka kwanza mahakamani. Ne? Wengine ana cheo, anaona cheo chake, mwingine anakimbilia fedha za ganga, wengine wanakimbilia vitu mbalimbali. Sasa unakuta mwingine ameokoka, anasali kanisani, lakini anapofikia changamoto hazipeleki kwa Mungu, anakimbilia mafuta, anakimbilia maji, anakimbilia chumvi. Mwingine anaacha imani, anaenda kutafuta masuluhisho huko mbalimbali. Wengine anaacha imani, anaenda kwa mganga. Basi unakuta mtu, je, imani yako, ndio somo letu, imani yako wewe umeijenga katika nini? Na je, ukipata changamoto unaishia tu kulaumu? Maana kuna mtu mwingine akipata changamoto ni kulaumu tu, ni kunungunika, ni kulalamika, atalaumu, atanungunika, atalalamika, lakini haelewi bado changamoto yake anaipeleka wapi. Anakuwa ni mtu wa kulalamika. Na wanawake wengine wakipata changamoto ni kulia tu, atalia tangu asubuhi, atalia mpaka asubuhi, yani atalia usiku, atalia mchana, atalia ibadani, atalia nyumbani, atalia njiani. Changamoto haitatuliwi kwa kulia peke yake. Labda kama unalia uko kwenye maombi lakini unatamka kitu. Changamoto haitatuliwi katika, wengine anaishia kusikitika tu, anakonda. Je, namna unavyochukuliana nazo hizo changamoto? Kuna mwingine changamoto anasema mimi nimeshazoea, majaribu haya nimezoea, tatizo hili nimelizoea, kwa hiyo mimi nalichukulia, navumilia tu hapa. Usivumilie changamoto wala usizoee changamoto. Ipeleke kwa Bwana, ipeleke mahali sahihi ili uweze kuokolewa katika hiyo changamoto, na utakuwa mwanamke mwenye imani thabiti. Nakushukuru sana mtazamaji wangu wa TV ya Sibuka kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Naamini Mungu ametusaidia kwa sehemu, na kwa sehemu yako umepata kitu cha kujifunza katika somo hili. Usiache tena kuendelea na vipindi vingine vinavyoendelea katika TV yetu nzuri ya Sibuka. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Umetusaidia Mungu, umekuwa pamoja nasi katika somo hili Mfalme. Naomba maneno haya yasianguke chini, yakapate nafasi katika mioyo ya waliosikia, yakalete kuzaa matunda katika mioyo yao na katika maisha yao, na kisha Bwana kukujengea ufalme wenye nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.